Serikali inajaribu.
Huko Kakamega, Willy Lusige anayo taarifa kuhusu ubomoaji wa biashara zilizojengwa katika maeneo yaliyotengewa barabara.
Katika mji wa Kakamega, tingatinga zimeanza kurindima katika mpango mzima unaonekana wa kusafisha mji huu, ambapo gavana wa kaunti ya Kakamega Wycliffe Ambetsa Oparanya amesema ndo ameanza ule mchakato wa kuhakikisha kwamba mji wa Kakamega unafikia ile hadhi ya kuwa jiji. Kwa hivyo wamekuwa wakibomoa majumba pamoja na vile vituo vya kibiashara ambavyo vilikuwa vimejengwa katika maeneo ambayo yametengewa barabara, akidai kwamba kumekuwa na wale makatela ama wale wakora ambao wamekuwa wakiwapunja wafanyabiashara fedha katika mji huu wa Kakamega na kuahidi watawakabidhi nafasi za kujenga vituo vya biashara ambavyo ndivyo hivi ambavyo vimekuwa vikibomolewa tangu jana na leo, na bado safari hii anasema ndio imeng'oa nanga, itaendelea hadi mwisho wa majumba yote yaweze kubomolewa. Nitakuwa nazungumza na baadhi ya wakaazi ili niweze kupata picha kamili. Karibu sana, njoo usogea hapa utuambie labda mmeweza kupokea vipi habari hizi za biashara zenyu kubomolewa. Tuanze na jina lako.
Kwa majina mimi naitwa Brian Kocheli na mimi ni mfanyibiashara katika hii kaunti na nimekuwa na kibanda hapa. Nimekuwa na kibanda hapa kwa mji wa Kakamega, na leo tuliamka tu asubuhi kuja kufungua kazi, lakini tukaambiwa katapila inakuja kung'oa. Sasa bwana gavana Wycliffe Oparanya hajatuambia mahali ambapo inafaa tuende. Tumeambiwa tu tunatoka, hata tujui tunaenda wapi sasa. Sasa tuko stranded, vijana wote mayouth wako stranded.
Kuna madai kwamba gavana anasema mnafaa kulipa kodi ya shilingi 1,000 kwa mwaka, lakini kuna wakora wamekuwa wanakuja na kuwapunja 5,000, labda ni ukweli?
Sasa hapo sisi ndio hatujui, kwa sababu sisi hapa hivi ni mahali pa county, ni mahali pa mtu yani. Sasa sisi tumekaanga hapa tukijua ni kwa mtu. Na venye naongea hivi kibanda yangu imeenda, yani sina kitu jo, hata kama mnaniona KTN bana, sina chochote walai. Nalia bana.
Labda tukimalizia na Rasa hapa, tufahamishe jina lako.
Kwa majina naitwa Dennis Mazena, niko disappointed na governor. Jo bana, si tunafanyanga hapa tuna hustle na gas Mazena, alafu ametutoa, tumeamka asubuhi Mazena ametuambia tuishie. Sasa unaamka asubuhi unanibomolea, mimi sijapata notice. Ka notice ulipewa watu wengine wakadishi. Mbona unaamka asubuhi unanibomolea kibanda? Huyu governor mazee anachoma. Mimi nasema ukweli, governor umechoma. Governor umechoma tena saa 12 asubuhi umechoma. Wacha hata kura ifanyike saa hii, wallahi hiyo story ya BBI. Wallahi saa hii tutakupeleka nyumbani. Saa 12 asubuhi nakupeleka nyumbani. Sisi kama youth tutafanya wapi hustle? Hii gas ndio tulikuwa na hustle. Ma youth tuko hapa karibu so mazee. Tunaenda wapi?
Kwa hivyo hizo ni baadhi ya kauli za wafanyabiashara katika mji wa Kakamega, lakini Oparanya gavana mwenyewe alidai kwamba amewakabidhi eneo la kufanyia biashara na wamekataa kufanya huko biashara, na kauli yake ni kama jinsi ilivyo.
Nimepata tuko na makatels hapa, na makatels hapo hawa wengi wao na wale watu wanafanya kazi kwa county government. Kwa sababu na watuma ende mfanye hii, wakirudi yale majibu wanarudisha ni tofauti kabisa. Tumejenga soko pale, ukienda kwa lile soko, zile stalls zilipewa kwa watu wametoka, soko liko bure, na tulitumia shilingi karibu milioni 100 kujenga hilo soko ili wananchi wapate mahali safi wa kufanya biashara yao. Wametoka wako nje. Matatu tulienda kwa World Bank ikakusaidia na pesa, tukajenga bus stage pale. Ukienda bus stage hakuna matatu yoyote, hakuna bus, zote ziko barabarani. Ukiingia hii street kutoka pale kufika hapa utachukua karibu nusu saa kutoka pale mpaka hapa, kwa sababu kila matatu ingine inaangalia huku, ingine inaangalia huku. Na ndio tunataka hii town iwe city. Tutafika pale. Nyinyi mlinipa kazi nifanye kazi. Nataka hii mji wa Kakamega iwe city. Sasa inaweza kuwa city kama tuna makioski kila mahali. Hata hakuna mahali watu wanaweza kutembea na makioski kila mahali. Na wale wanaleta ng'ombe katika town. Ukitaka ng'ombe weka nyumbani.
Hata niliambia Khalwale ng'ombe kuleta stadium hakuna. Na mnaona ameleta. Ataleta wakati mimi Oparanya siko hapa. Ati ng'ombe kupigana kwa stadium hiyo haku. Hii ni town. Ukitaka ufanyie kule Malinya, fanyia.